La kukariri la wiki hii, na ni kwa sababu ni fungu la kukariri, nitamkaribisha kiongozi akapate kulikariri, na baada ya hapo tutakuwa tukiendelea na utangulizi wa lesoni. Karibu katika mjadala wa siku ya leo.
Bwana ni mwema. Katika utangulizi wa somo letu linalosema kusubiri karibuni, katika fungu letu la kukalili hapo anasema lakini tunda la Roho ni, bila shaka ameacha dash dash, lakini ukisoma fungu pale kuna mengi ambayo yametajwa: utu wema, uvumilivu, upole, lakini mwandishi aliweka dash dash, alimaliza na neno uvumilivu, akimaanisha kwamba somo letu hasa litajikita katika suala hili la uvumilivu, kusubiri karibuni. Na hivyo katika utangulizi mwandishi ametanguliza kisa kifupi sana ambacho kinagusia uchunguzi au research ya wanasayansi walioifanya kwa watoto wa miaka 4, ambapo yalikuwa ni magrupu mawili. Grupu la kwanza walipewa peremende, wote walipewa peremende, lakini wakaambiwa kwamba wasitumie mpaka mwanasayansi huyo atakaporudi. Kundi la kwanza linaonekana lilivumilia, halikula ile peremende mpaka yule mwanasayansi aliporudi. Lakini grupu la pili wenyewe waliona kama wanacheleweshwa, ikabidi wazimung'unye. Yule mwanasayansi baada ya kuendelea, walizidi kuwafuatilia wale watoto katika makuzi yao mpaka walipokuwa vijana, na katika kuwafuatilia maisha yao yakuwa tofauti. Wale ambao walizimung'unya zile peremende kabla ya kusubiri yule mwanasayansi walionekana maisha yao yalikuwa yani ya ajabu ajabu, yani walikuwa si watulivu, si wavumilivu. Lakini lile grupu lingine la kwanza wanaonekana kwamba ni vijana ambao waliweza kujizatiti na walikuwa ni wavumilivu na watulivu na mambo yao waliyapeleka kwa mpangilio. Nini ambalo alikusudia ni kwamba tunataka kujifunza suala la uvumilivu, kwamba uvumilivu ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu ya Ukristo. Kwa hiyo katika wiki hii tunaenda kujifunza kwa upana kusubiri karibuni, pale ambapo unakuwa katika majaribu au katika mambo magumu, ni jinsi gani ambavyo uvumilivu unahitajika. Asante.
Asante Bwana Onesimo, na umeelezea kwa weledi kabisa namna ambavyo wanasayansi walifanya jaribio hili kwa hawa watoto ambao walipewa peremende na wakakaa muda mrefu sana wakiwa wameachwa na ahadi kwamba kuna siku watakuja na kuwarudia tena. Sasa swali ni kwangu, je, ukipewa kitu kwa muda fulani au kwa muda fulani ambapo utakuwa unahitajika kutoa kitu, swali inakuja kwako kwamba je, utaweza kukitoa hicho kitu kwa muda ule? Watoto walipofika katika umri fulani wa ujana, inaonekana kabisa hapo kwamba kuna watu walikuwa, kuna baadhi yao walikuwa wameshazila zile peremende, lakini kuna baadhi yao walizitunza. Utofauti unaonekanaje? Utofauti unaonekana ambapo kuna wale waliokuwa wamezitunza walikuwa majasiri. Kumbe inatufundisha ukiitunza ahadi na ukasubiri kwa wakati mwafaka utakuwa jasiri. Vipi kwa wale ambao walikuwa wameshazila au wameshazitupa? Inafahamika na inaonekana kwamba wale watoto walikuwa kwanza walikuwa hawana ujasiri katika maisha, wakijua siku wakija watataka, je, tutazitoa? Lakini Bwana Onesimo, naona kuna picha pale ambapo imechorwa kitu kama kwa Kiingereza wanaita sand timer. Nadhani kwa kipindi kile walikuwa wanatumia kuangalia majira. Nadhani sasa naomba utuelezee kwa kifupi tu ni nini tunajifunza kutoka katika hii sand timer iliyoko hapa.
Asante. Labda tu kwa kifupi niseme kwamba unapotazama picha kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake kwamba ni namna gani ambavyo inaelezea, lakini kwa kifupi tuweke akilini, mwandishi amelenga juu ya uvumilivu na pia mambo yanavyotimizwa kwa wakati ambao Mungu ameupangilia. Mungu ni Mungu wa nyakati na kila kitu amekipangilia kitimizwe kwa wakati wake. Asante.
Nashukuru sana na Maanisha kwamba kuna wakati wa Mungu ambao wakati ni sahihi, kwa hivyo subiria, subiria kwa wakati.
Amen.
Na tulikuwa na somo la Jumapili, somo lililokuwa likisema Mungu mwenye saburi. Kaka Baraka, hebu karibu kidogo tuambie nini katika hii siku ya Jumapili ulijifunza, ili tuende kidogo tuwaone namna gani waandishi hawa na huyu mwandishi mkuu alichotuambia katika siku ya Jumapili, Mungu mwenye saburi. Karibu sana.
Ninashukuru sana ndugu mwongozaji wa kipindi hiki kizuri cha lesoni. Somo la siku ya Jumapili nasema kwamba Mungu mwenye saburi. Sasa katika kuangalia na kudadavua zaidi juu ya Mungu mwenye saburi, tusome maelezo haya tuone jinsi gani ambavyo anatuelezea vizuri. Tusianze kwa kuelezea sana maana hiyo. Anasema kwamba kwa kawaida hatuna saburi kwa habari ya vitu ambavyo tunavihitaji hasa au tulivyoahidiwa, lakini hatujavipata bado. Mara nyingi tunaridhika tu tunapopata kile tunachokitamani, na kwa sababu ni kwa nadra sana tunapata tunachokitaka kwa wakati tunapokitaka. Inamaanisha kwamba mara nyingi tunaonekana kuwa katika hali ya kukasirika na kukosa subira. Ndipo katika hali hii ni kama haiwezekani kudumisha amani na kumtumaini Mungu. Katika habari ya Mungu mwenye saburi, tunapojifunza habari ya Mungu mwenye saburi, huyu ni Mungu mwenye uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Inamaanisha Mungu mwenye uvumilivu, hata unapomkosea anakuvumilia, anakusubiri wewe mwanaye kuja tu na kutubu. Lakini Mungu yeye ni mwenye nini? Mwenye saburi. Kwa anasema kwamba unapopita katika dhiki, Warumi 5 fungu la 5 na 5 laelezea vizuri ya kwamba unapopita katika dhiki ndipo mahali penye fursa au ni fursa ya kumuita Baba wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kwa mfano kupitia Yesu Kristo. Alikuwa na saburi hata kupitia kwa wanafunzi wake, alikuwa akivumilia yale yote ambayo alikuwa akiyapata au akiyapitia. Kwa hiyo alikuwa akiyavumilia kwa kuwa alijua hawa ni wanadamu tu, ipo saa itafika ya kubadilika. Kwa hiyo tunachojifunza hapa katika somo la Jumapili ni kwamba tuwe na saburi, tuwe na uvumilivu. Warumi 5 anaeleza vile kwamba katika faraja au katika subira tuwe na tumaini pia katika kulisoma neno. Kwa hiyo kupitia neno ndipo tunaona yale yote au tunaona matendo ya Mungu kupitia neno. Katika somo la Jumapili nasema kwamba Mungu mwenye saburi. Lakini nielezee kwa ufupi zaidi somo hili la siku ya Jumatatu ambayo inasema kwamba katika wakati wa Mungu. Kuna wakati wa Mungu ambao unafika, anajidhihirisha kwako kupitia kwa matendo yake. Wakati wa Mungu ni sahihi. Kwa hiyo unapokuwa unaomba lakini maombi yako hayajibiwi kwa wakati. Ndio maana katika somo la Jumapili akasema kwamba tunapoomba, tunaomba kitu, mfano tunaomba tuseme mfano unaomba unaumwa, unaomba kupona. Wewe unataka kupona kwa wakati ule ule. Kwa hiyo Mungu yani muda utakapofika wa Mungu kujibu maombi yako, yeye atajibu. Wakati wa Mungu ulio sahihi ambao ukifika atayajibu. Kwamba anasema hapo kwamba anasema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kwangu, na kwa kungoja wakati wa Mungu nitatenda yaliyo bora zaidi kuliko kuharibisha kwangu ambako kupata visivyofaa. Kwa hiyo wakati wa Mungu sahihi utakapofika wa kujionesha kwako na kujifunua kwako, utamuona kupitia kwa matendo yake. Somo la Jumanne pia ni uelezee kwa ufupi zaidi, ama anasema kwamba Daudi kielelezo katika kungoja. Daudi katika familia ya Yese, alipokuwa mtoto wa nani? Mtoto wa Yese. Alikuwa mtoto, alikuwa akichunga kondoo, lakini nani ajuae baadaye alikuja akawa mfalme. Kwa hiyo tunajifunza pia kupitia uvumilivu wa Daudi. Sasa tunachojifunza hapa ni nini? Sisi kama wasafiri wa kwenda mbinguni, Waadventista wa Sabato wa leo, tujifunze kuwa na uvumilivu. Bwana atubariki sana.
Asante sana, asante sana. Umeenda kwa kifupi, lakini imekuwa ni vizuri zaidi. Tumejifunza mpaka somo la Jumanne na tumejifunza kuhusiana na Daudi kielelezo katika kungoja. Tulijifunza pia katika somo la Jumatatu, kaka Baraka ametuonesha Katika wakati wa Mungu, na tumejifunza namna ambavyo Mungu huwa na wakati wake sahihi, lakini akatuelelezea katika siku ya Jumanne kielelezo katika kungoja. Mwandishi amemweka Daudi kama kielelezo katika kungoja, kwa maana kwamba kama ukingoja Mungu akupatie yeye, Mungu akupe yeye kwa wakati wake, hiyo zawadi ni bora kuliko wewe kuiharakisha. Na tunapoendelea kujifunza, kaka Onesimo, nadhani kuna swali pale katika siku ya Ijumaa. Katika siku ya Ijumaa pale nadhani unaweza kuna maswali fulani ambayo pale ametupatia mwandishi, nadhani ni maswali fulani yanatujenga na unaweza ukatujibu hili swali la kwanza. Onesimo, karibu.
Asante. Swali ambalo linasema inamaanisha nini kusema kwamba Yesu anapima kila jaribu? Kujua hili kunaweza kutusaidiaje wakati tunasubiri? Haleluya.
Amen.
Bila shaka majibu ya swali hili tunaweza tukalipata katika siku ya Jumatatu ambayo inasema katika wakati wa Mungu. Ni kwa nini tusubiri? Kwa nini tungoje? Kuna sababu za kuweza kungoja. Kwanza kabisa tunapimwa katika kusubiri. Kwanza kabisa inaimarisha imani zetu, inatupatia ukomavu katika mambo yetu ya kiroho. Pia vile vile inatupa mwafaka wa kutambua wakati wa utimilivu wa kutimiza mambo yetu ambayo Mungu amekusudia. Lakini pia kungoja kunatuwezesha kujenga mtazamo dhahiri zaidi kuhusu nia na shauku zetu sisi wenyewe. Asante sana.
Nashukuru sana kwa majibu mazuri, na ni kweli kabisa Mungu huwa anapima, na sio kwamba ajui anachofanya au anachokupatia, ila tu ni kwa namna moja au nyingine anakupima. Je, ni kweli unahitaji katika wakati sahihi aliyoweka yeye, unahitaji au unamjua, una uwezo wa kuvumilia? Usiangalie jaribu wala usiangalie ninapitia maumivu gani, angalia mfumo. Basi kwa muda huu tusiende mbali sana, tuikaribishe kwaya ya vijana wakati tukiwa tunaendelea kufikiria kidogo tangulizi, na baada ya kwaya ya vijana kuimba tutarudi kwa washiriki sasa kusikia nao wamejifunza nini katika wiki. Nashukuru sana. Karibu sana kwaya ya vijana kwa wimbo mmoja.
Yes, hello, hello. Yeah, yes, yeah. Yes, hello, hello. Yeah, yes, yeah.